Mtume ataka kutuambia chombo kimoya kinachosambaza ufisadi katika jamii ni jamii inayochelewesha kuozesha mabarobaro, ni jamii inayochelewesha kuozesha mabanati, ni jamii wanaosiga wanaume na wanawake. Na hii ndio jamii twaingia leo kwa hoja nyingi, masomo. Maanake siku hizi sasa akimaliza mpaka aende university apate degree, na siku hizi first degree imekuwa haitoshi tena, mpaka aende kwenye second degree, mpaka akimaliza wewe miaka 28, miaka 28 kuna na kuzengewa kazi mwanzo, na hizo kazi si zijaluba kwamba zieshewe enda kutundwa tu. Kwa mafuhumu yetu kazi sharti uandikwe kazi ofisini, waila kazi tele mwini kuzengewa mfanyikazi mpaka astakiri awe na nyumba sijui awe na kadhaa. Tumekwenda kuweka mambo mpaka miaka 30 we huoa, na mwanamke ashafika miaka 28, 29. Kutoka miaka 15 abalighi mpaka miaka 30, polisi alikuwa ni nani pale katikati? Haya peke yake, haya mwisho atashindwa nguvu. Dini peke yake, dini mwisho itashindwa nguvu. Ibilisi ana wevu nguvu hawa. Kisha isitoshe, na afadhali wale watu wa zamani walokuwa wanawake waketizie ndani, hakuonanwi, hakuna matangamano, wangalicheleweshwa kuoa pia kungalikuwa afadhali. Leo twaishi bega kwa bega, tuko kwenye jamii, wanawake wako mbele yetu saa zote na wanaume wako mbele ya wanawake saa zote. Freedom.